Tukiwa tunaenda kumalizia malizia bana mwaka mpya na tunaanza Januari nyingine. Serengeti TV kama tulivyokuambia tumekusudia kuhabarisha na kuburudisha pia. Lakini leo niko na msanii Nicoboy kutokea Dar es Salaam ambaye makazi yake yako kule, lakini pia kazi zake ni mara nyingi sana azifanyia kule. Nicoboy bana alikuja hapa Desemba 24 kwa ajili ya kujiandaa na show yake ambayo alifanya hapa Serengeti, hapa Mara Nata pale hapa Serengeti kwa ajili ya kuweza kuwaburudisha wana Serengeti, lakini vile vile kuweza kukuza mziki wake, lakini kuwapa wapenzi wa mashabiki zake mziki mtamu ambayo anaofanya kutoka kwake. Lakini vile vile anategemea kuondoka Januari 6, Januari 6 anategemea kuondoka. Mambo yatakuwa mazuri sana. Nikaona mimi na timu yangu nzima Serengeti TV kwamba tusimkose. Ni mmoja kati ya zao la Mara, ni kijana kutokea Mara. Lakini tutaenda kufahamu sasa mziki wake na ambavyo ulianza mpaka sasa hivi na ngoma yake mpya ambayo imetoka mwezi wa 11, Damage, ana ngoma yake ambayo inafanya vizuri sana, lakini tutaweza kufahamu pia michakato yake na namna ambavyo iliweza kufanya mpaka ikamalizika ikakamilika, na mauzo pia watu ambao wameweza kuifanya kuipokea. Ni aje mzee wangu?
Sana tu.
Karibu sana Serengeti.
Si shukrani, ugaigai mwingi. Serengeti ni yetu. Ya, nashukuru.
Kwani wajisikiaje kwanza kufika Serengeti, tena Serengeti kabisa mjini, achana na hata kama ambapo wewe ambapo ulipokuwepo awali?
Na feel comfortable kwa sababu ni nyumbani, Serengeti ni home, kwa hiyo ninapokuwa mgumu pia ni kama niko nyumbani.
Uko nyumbani.
Yes.
Mara yako ngapi kuja Serengeti hapa? Kikazi labda, kikazi.
Nakumbuka last time nilikuja huku, ni mara nyingi nimekuja, ila last time nilikuja huku kwenye kampeni, maana mimi ndo nilifunga kampeni na Amsabi. Yeah.
Hasa Mrimi, mbunge wa jimbo la Serengeti.
Yeah, mimi ndo nilifunga kampeni na
Unaona mambo yake? Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana, mpaka mbunge wa Serengeti Amsabi Mrimi aliweza kufunga kampeni. Vipi kampeni yake alisemaje baada ya wewe kunanilipa? Alikupa chochote kile au support yote aliahidi kutoka kwake?
yeah, sure. Ni mambo mengi aliniambia. Kitu kikubwa ambacho aliniambia ni focus, nipambanie talent yangu. Cause ndo kitu ambacho anaweza aliona na kitu kwa akaamini kwamba nipambanie, na ambapo kutakuwa kuna shida ata support. Yes, that's it.
Lakini mpaka sasa hivi direction ipoje?
Tuna mawasiliano. Nafikiri watu wategemee tu vitu. Nashukuru kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna plan ya kuzungumza ambavyo alitaka kuni support. Bado niko kwenye mikakati, lakini tunawasiliana. Yeah, nafikiri nadhani ata support.
Mimi cha kwanza nitaka kufahamu jina lako labda halisi, labda pengine watazamaji mashabiki wanasikia Nicoboy Nicoboy, lakini jina lake halisi ni nani hasa?
Yeah.
Tuambie, mimi mwenyewe pia sikufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Andrew Machege. Andrew Machege, yani mkazi wa Mutukeli Nata ya Serengeti. Yeah,
Wewe kabila gani?
mimi ni Mnata.
Mnata.
Mnata OG kabisa. Yeah.
Bako Mnata, mako Mnata.
Mama Mnata, baba Mnata. Yani pure.
Wazo la muziki wewe ulipatia wapi kwanza kabla ya yote kabisa?
Idea ya muziki ilianza muda sana. Ilianza muda cause nakumbuka nikiwa bado ile childhood, bado nakuwa nilikuwa nafanya music, lakini ilikuwa ni ile music, unajua ile naimba nyimbo za watu nikiwa bado niko darasa la 3.
Cover zile.
Yeah, naimba nyimbo za watu hivyo, na kipindi na maeneo ya kwetu pia watu na, kama unavyojua maeneo ya Serengeti wazungu wameanza kuja muda. Kwa kipindi fulani walikuwa wanakuja shuleni, napita pale mbele unaimba unaburudisha. Na kwa hiyo ni muda sana. Kwa hiyo baadaye kaenda hivyo sekondari nikaanza kuimba form 1 mpaka form 4, naimba kwenye graduation na nini. Pia baada ya kutoka pale then ndo kasema ya saizi ni muda sahihi sasa wa kuanza kufanya music rasmi. Yeah.
Shule labda ulisomea shule gani?
Shule nisoma Nata Primary School. Soma pale nikamaliza darasa la 7 and then nikaenda Nata Secondary School kasoma form 1 mpaka form 4. Yeah, nikamaliza pale. Yeah.
Umesha form 4.
Yeah, nimemaliza pale, lakini pia nilienda chuo nisoma kuna hizi kozi kwa sababu maeneo ya kwetu nisoma kozi za hotels nilimaliza. Yeah.
Hotel management.
Yeah, nilisomea masuala ya hoteli. Yeah, nilisomaga masuala hayo, masuala nikafanya fanya kazi miaka fulani, masuala ya barman na nini. Yeah, lakini baadaye nikaona ni focus kwenye kitu ambacho nakiamini. That's how it is.
Pengine labda wazo lilitokea wapi la ukutoe katika masuala ya kihoteli, kwa sababu ulikuwa tayari ushaingia katika masuala ya kazi?
Sikutoka direct kwamba nimetoka, lakini ilikuwa ni kwamba kitu ambacho naamini kukifanya kama kitu ni kitu, unajua music ni passion, ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Unajua kuna muda una feel kwamba naweza nikafanya kitu, unaelewa?
Ya, kwa hiyo kuna muda ilikuwa inaniforce hata niko pale kwa kazini na muda nataka kuandika na nini, lakini pia hiyo hiyo kazi ndio imefanya mpaka saizi NICOBOY watu wanamjua. Ya, kwa sababu hiyo kazi, kwa sababu hamna mtu wa kusupport kama unavyojua. Ya, unajua maeneo ya kwetu huku watu hawaamini sana kwenye talent na nini. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi and then nikajichanga ndo nikaanza kwenda studio na nini, kapata watu sahihi wakanielekeza huku na huku. Nashukuru Mungu bro. Yes.
Ngoma yako ya kwanza umetoa mwaka gani na inaitwaje?
Ngoma yangu ya kwanza nimetoa mwaka 2016 inaitwa Leftover. Yeah, Leftover. Lakini nikaipandisha YouTube 2017. Yeah.
Producer labda director?
Producer sikushoot video, nilitoa ni audio tu. Producer anaitwa HPO, yuko Mwanza. Yeah.
Labda support ambayo uliipata kwenye nyimbo yako ya kwanza iliweza kufanya kweli ushawishike na kuendelea kimuziki au
Support ilikuwepo japokuwa sio hivyo, kwa sababu mara ya kwanza watu walibeza talent, wakaona vipi kama huna, lakini watu walipokea, watu wasikiliza, nashukuru Mungu. Ndugu na jamaa walisikiliza, unajua ile. And then kuna kipindi fulani nimekuja nyumbani kaiperform maeneo ya kwetu na hata pale watu wakaisikiliza. Yeah, watu walikubali wakanipa moyo and then nafikiri ndio vitu vilivyonifanya mpaka nipambane hadi leo.
kaikubali?
Yeah.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka saizi na nyimbo nyingi, almost nyimbo nilizo rekodi zinakaribia karibu nyimbo 30. Yeah. Na kwa sababu sema shida ni unajua sasa hivi music kama unavyojua sasa hivi music imechange. Muziki sasa hivi unafuatiliwa ni video. Kwa naangaliaga muziki fulani mzuri kwa sababu kuna nyingine unarekodi let's say kutunza idea na nini, japokuwa mtu mwingine anaweza akaona inakuwaje, lakini kuna nyimbo nyingine unarekodi kutunza idea isipotee, kwa sababu pia unajua hivi vitu tunaviandikia kichwani na nini. Ya, lakini nyimbo nimerekodi nyingi na watu wategemee vitu vizuri tu.
Pengine labda familia katika swala zima la muziki inasemaje?
Familia ndo kama hivyo. Familia mwanzoni ilikuwa watu hawaamini kwenye hicho, nilipingwa sana, ila nashukuru Mungu leo hii kwa sababu watu wanaona nafanya, kinapatikana kiasi, tuna support nyumbani. Yeah, nashukuru Mungu leo hii watu kidogo wameanza kuelewa.
Kwanza kuelewa nini ambacho unakifanya.
Yeah. Yeah.
Labda tangia unajua kila mtu ambaye anataka kufanya kitu fulani huwa ana role model wake, mtu ambaye anatamani awe kama yeye. Pengine msanii gani ambaye wewe anakuvutia sana? Au tamani kuwa kama yeye, lakini tu anakuvutia tu kwa kazi yake ambayo anaifanya.
Msanii mi bro sikufichi, wasanii wote wanaofanya vizuri ni wasanii wananivutia sana kufanya, kwa sababu tunawaona wanapambana, wanafanya vizuri. Lakini mi naamini wasanii wote wanafanya vizuri na wote wananivutia. Kwa hiyo nisije nikasema fulani na fulani, kwa sababu kuna vitu naweza nikaona fulani kama namkataa hivi, lakini mi wasanii wote wanaofanya vizuri wananivutia na wananifanya niendelee kupambana, kustruggle. Yeah.
Pengine kuna lebo ambazo zinaanzishwa, tunaona kuna Wasafi, kuna King Music, kuna Konde Boy, kuna Next Level. Zipo nyingi, lebo ziko nyingi ambazo zinazalishwa. Pengine labda lebo gani ambayo ulitamani sana, yani pengine ukishakuwa katika level fulani au pengine hata ukiwa hivyo uweze kuingia katika lebo gani ambayo unahisi inakuvutia sana?
Mi bro, lebo yoyote ambayo wataona naweza nikafanya kazi, mi niko free.
Achana kwa upande wao, zungumzia kwa upande wako wewe. Unajua kuna kile kitu ambacho binafsi tunakielewa. Maana mimi kile kitu nakipenda sana, ningekaa pale naona kama vingekuwaje. Lebo gani wewe kama wewe? Achana wenyewe kuangalia, wote wanakuona kwenye music, wote wanakuangalia, kila lebo inakuangalia. Wewe kwa upande wako wewe, ukipewa basi nafasi katika lebo zote utaenda wapi?
Mi lebo yoyote ambayo nikipata nafasi nafanya kazi.
Zimekuja zote kwa pamoja, zote ambazo tunazo hapa.
Nitaangalia lebo ambayo, kwa sababu hii mziki ni biashara, issue ni mikataba. Kwa sababu kuna maandishi pale, unajua sidhani kama lebo zote zina vitu vyote vinafanana. Kwa hiyo nitaangalia bana, hii inafaa, hii inafaa, hii inafaa. Yoyote, lakini mimi na appreciate lebo zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo yoyote kwangu nitashukuru, yeah.
Labda pengine nani ambaye yuko nyuma yako, labda tuseme meneja, nani ni nani ambaye yuko nyuma yako?
Mi mpaka dakika hii rafiki yangu sina mtu ambaye anasema anaweza akanisimamia mziki wangu, au kuna mtu ambaye tunapambana tu. Napambana, si kama sisi tunajichanga, tunajitafuta. Sina mtu ambaye anasimamia. Sema kuna baadhi ya bro, ndugu na jamaa nini wanasupport, japokuwa ni hivyo, lakini mpaka saizi mimi najipambaniaga mimi mwenyewe bro, yeah.
Kuanzia ulipoanza muziki hakuna mtu yote ambaye alijitokeza akasema kwamba kijana unaweza, kijana unaweza, labda kidogo tufanye kazi.
Wengi wanakuja, lakini wengi wao wanakuja yani wanakuja kama sijui nikwambieje ile. Yani anakuja atakwambia maneno muda fulani atakukataa, unaelewa? Watu wengi wanakuja na maneno mazuri, mdogo wangu unaweza, tunaweza tukafanya kazi na nini. Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo. Yani ukishampa mipango bana, mimi nadhani tukifanya hivi tukafanya hivi naweza tukafika sehemu, au nishauri tufanyeje, mnaenda mnaenda, mwisho wa siku inaishia hivyo. Kwa wengi wanakuja, sio kwamba watu wengi wanakuja, lakini mwisho wa siku wanapotea tu, sielewi. Lakini mi na wish kuja siku moja kupata mtu ambaye ana mipango mikakati, ana mtu ambaye amefocus, mtu ambaye anajua biashara ya music, akanipitisha huko akanipitisha huko, kwa sababu watu na talent, sio vitu ambavyo tuseme labda tunabumba na nini, hapana. Ni talent ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Kwa hiyo nafikiri wakati sahihi, muda sahihi, hivyo vitu vyote vinawezekana. Yeah.
Siku zote mwanamuziki ni yule ambaye anakuwa anafanya kazi kutoka kwenye moyo, kama Nicoboy jinsi alivyo hapa. Hana management, lakini kazi anazozifanya bana hatari sana. Ngoma yako ya mwisho inaitwaje?
Yeah, kazi inaitwa Damage.
Damage.
Yeah.
Amefanya nani?
Na kazi amefanya imekuwa produced na Nexus na pia video imekuwa directed na Kenny Ukizi. Yeah.
Mi video nimeona kidogo sana, lakini nimeona utamu wake kuanzia mavazi na nini. Kweli management haijagharamikia chochote ama management ambayo imefanya kazi ambayo imefanya dai kwenye Damage?
Hapana, yani ni hivyo tu, unajua unapoishi na washikaji na nini na nini ya. Na washikaji ambao watu wanavalisha washikaji, ya, ukishamcheki akasikiliza kazi ana support hivyo tu. Tunaishi
Ile ngoma imechukua siku ngapi kushoot?
Ile kazi tulishuti siku moja, ila kutokana na hali ya hewa kesho yake tukamaliza. Yeah.
Na ilikuwa maeneo gani pengine labda ambao utatuambia.
Location ya ile tulishuti Simiyu na Mwanza. Simiyu tulishuti, tulikuja paka Simiyu, kuna hoteli moja ya kitalii, and then baadhi ya clip tukamalizia Mwanza.
Yaani video ile ambayo video ilivyokuwa kali vile ni Mwanza na Simiyu.
Yeah.
Unaona ubunifu pia, lakini kazi nzuri sana kwa director ambaye aliweza kufanya kazi yake. Huo ndo usanii. Msanii hategemei tu management, pia binafsi unaweza kufanya kazi. Na mavazi ya kuvalisha, maana nimeona mavazi ya Kinyamwezi mle ndani.
Unyama mule ni mwingi, ugaigai shazi, yani sema ndio hivyo.
Yes.
Kuna mwanangu mmoja yuko Mwanza pale ni Mnyamwezi, kwa hiyo akakutana na Mnyamwezi tukafanya kitu cha Kinyamwezi.
Siku zote tumeona kwamba, sijiseme vibaya, tumeona kwamba msanii platform anatoka na sasa hivi shemeji yetu bana ni Ruby. Lakini pia tunaona wasanii wengi sana wanatoka na wasanii. Pengine kuna msanii fulani ambaye tayari ashakuingia katika akili yako, unatamani hata siku moja utoke naye na wewe.
Hapana, hapana.
Kwa mwazi Nicoboy.
Hapana, mimi ni wale ni dada zangu na wa appreciate wanachokifanya, hapana.
Hata wale chipukizi ambao wanatoka toka, hakuna hata mmoja ambaye ushakumtamani toke naye kimahusiano.
Hapana kaka, hapana. Kwa sababu unajua mi kwa upande wangu naona kama yani nimefocus sana kwenye kazi kuliko kwenye mahusiano.
Sawa, unafanya kazi pia, yani unafanya kazi.
Yeah, sure, ni kweli. Kwa
Hata pia ukiwa katika mahusiano unafanya kazi pia.
ni kweli, uko sahihi kabisa.
Umeona ngoma vitamu ilivyofika mbali na nikapo hiyo.
Kutamu kabisa kabisa.
Ndio.
Lakini sasa yani unajua kila mtu anakuwa ana vitu vyake, unajua.
Binafsi yani.
Mi binafsi mimi wasanii ya ikitokea, lakini sipendelei sana, japokuwa kwa sababu ni pia apart from usanii wao pia ni wanawake kama wanawake wengine, wanaweza wakafaa wakawa wake bora kama wanawake wengine, lakini mi pia huwa sijapenda wala sijafocus kwenye hicho.
Naam, pengine labda kila mmoja tabia ya wasanii, kila mmoja huwa anapenda kukubali kazi ya mwenzake. Pengine msanii gani wa kike ambaye unamkubali kwa kazi anazofanya Tanzania hapa?
Wasanii wote wakali kaka, wasanii yani unasikia ndugu yangu brother, wasanii wote wakali wanaofanya kazi kali wote, wakina Nandy, kina Ruby, kina Zuchu, kina Anje, wote kazi zao mimi nazi appreciate kwa sababu zinatufikia.
Yupo mmoja zaidi sasa.
Unajua yani mi wanapenda kitu kizuri, wote wanafanya kazi nzuri. Yeah.
Naam.
Yani
Labda uniambie kitu kimoja. Ikitokea labda kwa nafasi ya kufanya collab na msanii mkubwa, unatamani kufanya na msanii gani?
Ambaye anakuinspire sana?
Kwa sababu sijafanya collab na msanii yoyote mkubwa, yoyote mkubwa, ikitokea kwangu nitashukuru. Ya, ikitokea msanii yoyote mkubwa, wanaofanya wasanii wote wakubwa, kwa sababu sijawahi kufanya naye yoyote, nafanya naye ndio.
Naam. Huyo ni Nicoboy ametuambia ya kwake bana. Tangia katupa historia fupi tu tangia alipoanza tanlia muziki, makazi yake, aliyosoma mpaka anafanya kazi mbili, masuala ya hotel management na masuala zima la muziki. Lakini pia sasa hivi muziki ameipa asilimia 90 ngapi? Kama 95 hivi.
And yeah, sure.
Ambayo ndio inakuingizia kipato, si ndio? Yes. Kwa hiyo bana, mtu anaweza kufanya muziki lakini pia ukawa na shughuli yako nyingine nje. Pengine sasa utuambie sasa kwa kumalizia, mtu akitaka kukupata labda anakupataje hasa? Labda mimi nataka kuiangalia ngoma yako hiyo mpya inaitwa Damage, nakupataje?
Yeah, ukinicheki Instagram ukicheki Nicoboy official Nicoboy unanipata, and then ukiingia YouTube ukaandika Nicoboy, ukaandika pia official Nicoboy unanipata. Ya, kazi zangu ziko pale. Mimi ninachoomba tu ndugu zangu, msapoti mziki mzuri. Ya, msapoti Nicoboy. Ingia pale unaangalia kazi, una view, una subscribe, una like, una comment. Then nitaangalia, then tutaangalia utakachoshauri, tutafanyia kazi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako, wajipange kwa kipi hasa?
Mimi
20 na 22 Januari tumeanza, tuna tarehe 4.
nawapenda sana, vitu ni vingi vinakuja, makolabo makali, magoma makali. Watu wa support tu mziki mzuri kutoka kwa Nicoboy. Vitu ni vingi vinakuja, vingi. Ila pia nacho kitu kingine kikubwa ni kwamba ningependa sana mfano kama mablaza kina Idman wasapoti pia wasanii tunaotoka Serengeti, kwa sababu si pia tunaweza tukafanya kitu kikubwa na tukaweza tukafanya vitu vikubwa kama wasanii wengine ambao wanasapotiwa mikoa mingine. Yes.
Naam. Moja kati ya brand ambayo inazalisha vipaji na kukuza vipaji ni IDman Brand. Brand ambayo imekuja kwa kasi sana sasa hivi, inafanya vizuri. Inaombwa pia kutokana na kazi yake ya kusapoti vipaji, basi iweze pia kuwainua wazao wa Serengeti. Lakini pia IDman Brand bado tunakushukuru sana, umenivalisha mimi mpaka chini. Nakushukuru sana bosi wangu, bosi mwenyewe IDman Brand. Umenivalisha director wangu pia, tunakushukuru sana. Lakini Nicoboy pia yeye anaomba kwamba support kutoka kwao, kwa wasanii wenzao pia. IDman Brand ni brand kubwa. Anzisha vipaji bana, kuza vipaji kama ambavyo inavyosema IDman Brand. Cha kumalizia cha mwisho
Cha mwisho mimi nawapenda sana. Cha mwisho nawapenda sana. Nawapenda kwa sababu bila wao siwezi kawa Nicoboy, bila mashabiki. Ya, kikubwa ni kwamba wana Serengeti wa Tanzania wasapoti mziki mzuri. Wasapoti kitu kinachofanya kitu kizuri, wasapoti, kwa sababu saizi mziki ni business, mziki ni biashara. Watu watoe zile fikra za kwamba huna na nini, kwa sababu jamii zetu haziamini kwenye vitu, lakini mziki leo hii ni kama jinsi tunavyoona watu wanapata maisha mazuri kupitia music na nini.
ni ajira tuseme.
Kikubwa ndio hivyo, ni ajira kubwa kwa watu wa support. Yes.
Samahani, labda umalizie cha mwisho. Ukikutana na IDman Brand sasa hivi, ukikutana na ID, kitu gani ambacho utamwambia haraka haraka?
Mi brother naona anachofanya ni kitu kikubwa na sana, anafanya kitu kizuri kwa sababu tunaona wasanii wote ambao amewekeza nguvu, wasanii wote ambao anafanya nao kazi wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana malengo chanya na ni mtu ambaye ameshajua pa kupita kwenye game hii. Mimi ninachomwambia bro aangalie, inawezekana mi hawezi kusupport labda, inawezekana
Au usiseme hawezi.
najua anaweza, inawezekana labda asinisaidie kwa labda kwa pesa na nini, lakini bro anaweza akashare akaniambia mdogo wangu pita huku pita huku, nikawa msanii mkubwa na nikafanya vitu vikubwa, nikawakilisha, tukawakilisha Serengeti hivyo.
Nico, una ngoma mpya na mimi binafsi pia nimeshaiona. Watanzania wapenzi ambao wanafuatilia pia mashabiki watamani kuona, je, kweli ile vocal ambayo tumepata katika Damage yenyewe iko real katika kutoka katika kinywa chako au tu ni masuala ya editing nini na nini mixing? Tupe kionjo kidogo cha Damage, kionjo kidogo sana.
I like the way you present your love to me. For sure my baby you deserve for me. In the night, in the morning, natamani nikufiche mfukoni.
Ochanda chema kidoleni, nikuvishe lingi baby mkononi, inanijia tu ndotoni, ndoa yetu siku moja kanisani. Oh baby, the way you present your love to me, your love to me, for sure my baby you deserve for me, you deserve me.
Asante. Asante sana Nicoboy bana. Hiyo ni damage au sio?
Yeah, hiyo ni.
Asante sana bana Nicoboy bana. La, nashukuru sana mzee wangu.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.